Huyo daktari wallahi Mungu mmoja huyo. Sikiza nikueleze.
Wewe usinieleze, si madam ndiye ako hapa sasa. Wewe pia umekuwa boss wangu tena ama ni pombe?
Yeah. So hiyo kazi ya albino mkiona nimeisimamisha kidogo ni hizo tembe, na kwanza tunazijaribu.
Achana mimi wewe.
Experience ya kwanza ilikuwa sawa, tunataka tufanye kwa watu watatu, but ni street children tunajaribu nao. Kama watu hawatajifunza kuzaa na wale watoto wao, sisi hatutashinda tumesumbuka kuwalelea watoto. Like unazalisha msichana, mtoto ndio huyo anapatikana barabarani.
So madam, tutachukua street children.
Kwani wanafanya nini kwa street?
Madam, si basi hata tuende, wewe ni mtu unaweza fika hata pale prison, wale ambao walifanya dhambi ya kuuaua, tuchukue hao wauaji na tuwa.
Umewahi ona muuaji yeyote akishikwa? Umewahi ona muuaji akishikwa? Wauaji wanatembea na wako free. People are free. People are walking. Unaona hao wenye wako pale wameshikwa, hakuna muuaji, ni evidence.
Si mimi nadhani sisi hatujauawa ama hatujashikwa kwa sababu wewe ndio huo unatutetea.
Hiyo biashara kidogo.
Yes. Sasa unaona wewe ni mtu mwenye hata ukishikwa, niko na criminals. Wanashindanga wanasema wacha asimame kwa niaba yako.
Sasa wewe ile organization tumeweka ile organization
So mimi mtu kama mimi kushikwa, hiyo ni kitu hata haiwezi kuja kwa akili yangu. Kushikwa mimi. How? Mi ni mtu hata ukinishika, hata siwezi lala kwa station.
Na madamu, wewe ni kabila gani?
Kabila yangu imekuhusu na nini?
naweza kujuana.
Tuko biashara, unataka tujuane, mimi nijuane na wewe.
Silikuwa tu
How? What matters?
sasa tutafanya vipi kama hatukujui madamu?
Kabila yangu pia inakuhusu.
Sawa.
Itabidi umetafuta babangu na utafute mamangu pia kuambia alizaa na nani. So mambo ya kuniuliza kabila yangu are none of your business. I'm a Kenyan patriotic citizen. Sawa?
Yeah, umesema kwa?
Patricia,
Nimesema patriotic citizen.
Patrick.
Sawa, mimi awe Patrick kama nini sijui kitu umesema, lakini sawa tu.
Yes. I'm a diplomat.
Hai.
Eh.
Yes, mi si raia wa
Sasa uko umesoma diploma?
Madam, kwani leo
mimi si raia wa kawaida.
hii pombe leo imefanya unatuambia tu maneno magumu magumu yenye
Umesoma eh, unaongea.
Si raia wa kawaida.
tuelewi.
Mimi hata wakati nilienda kuchukua passport, it was express, a diploma. Sio raia kama nyinyi. So mimi kuniuliza eti sijui
Oh, unajua nimeanza kulala sababu anaongea Kiingereza sielewi. Lala.
nimesema mimi like si ni yeye ndiye ananiuliza mimi ni kabila gani, kama government yenyewe imenirecognize kama diplomat, alafu naniuliza
So wewe ni kabila ya hiyo D.
diplomat ni watu wa hali ya juu.
Oh, so wewe ni kabila ya hali ya juu.
Yes. So kama kabila yangu itakuwekea ugali kwa meza, endelea kuniuliza kabila yangu. Tunapigana na ukabila hapa Kenya na mnazidi tu kabila gani, kabila gani, kabila gani, kabila gani, kabila gani.
Pole madam, mimi nilikuwa nauliza tu.
So wewe niuliza mambo ya ukabila.
Kuna tu rafiki yangu alikuwa ananiuliza nafanya kazi na kabila huyo mkubwa ni kabila gani.
I'm above tribe. I'm above clan. Aenda atafute kabila afanye nayo kazi.
Lakini maadhi, si biashara yetu imeisha.
So biashara yenu mkiona imeisha, nimesema biashara
Umetuambia leo ni daktari.
leo ni daktari. Nataka like huyo daktari akufe kwa station na kifo yake, unalala hapa, umeona matresi yako hapa,
Tutafute OCS.
Silali madamu.
akufe kwa station na ionekane alikuwa anajiua. Hiyo ni biashara ya leo. Ya pili, mnitafutie risasi yangu na wapea venye mtapata huyo, hata kama ni pia hata but nimekuwa nikiwashukushuku tu wa huyo kijana awafikishe mali OCS ako, mali OCS ako huyo mtu awafikishe. Akishawafikisha ni risasi yangu nataka, kiwezekana huyo OCS mimi akufe asikufe, but OCS sitaki akufe. OCS nataka akuwe bubu bubu tu, lakini huyo nitamwendea kwa daktari wangu, huyo saa haiwahusu, sawa? So biashara ya leo ni ya huyo daktari na kunitafutia risasi, na pia mkae mkijua nimeshapata tembe.
Na zimethibitishwa inafanya kazi. So ile biashara ya maalbino tutaifanya kwa wingi sana.
Sawa madam.
Ni watu tutawachukua, ni street children, tunawahost.
Hiyo kazi ni hariri hiyo ni hariri hiyo.
Sasa Riri atafanya kazi wapi na kwa OCS?
We, nilisema mambo ya Riri sitaki
Hiyo kazi ya kulinga matembe.
Haya, acha kunitajia mambo ya Riri.
kusikia hapa tena.
Eh,
Hmm? Kwa nini unaniprovoke?
si umesema kazi ya hariri walai.
Sasa nimesema hiyo jina sitaki kusikia hapa. Kama mtamtoa mali mtamtoa, mtamfanyia nini? Chenye nataka kuona ni result. Sawa?
Sawa madam.
So street children ukipata wewe nipigie simu, nitawakujia na gari.
Sawa.
Tuwapee VIP treatment for 2 weeks.
Sawa.
Wakishabadilika mali tunawaweka hakuna kilio, watakuwa wanakula vizuri, kuku nini nini, pesa tutawapea. Wakishabadilika wakae albino, tunawatoa tukiwaambia tunawarudisha street. Hiyo ni biashara ishaivana. Sawa. Kuna chenye nachukia kama naongea na mtu na analala. Were you ready for this business?
Madam, madam, mi hata nashindwa, ni usingizi imekuja tu, sijui imetoka wapi.
Ai,
Jana ulilala wapi?
Hmm?
Ulilala kwa mwili ya mwanamke mgani?
Mimi hata silalangi kwa mwili ya mwanamke.
Unalalanga wapi?
Mi hata sina hata nguvu.
sema nzuri.
Mi sina hata nguvu za kiume.
Hii ni kabeberu bwana.
Oh, you are maybe he's into men. You cannot know. Maybe he's into men.
Hii ni beberu bwana.
Maybe ni gay. Huwezi jua. But
Wewe wewe unanijua.
Oh.
Wewe usiniharibie, kunichomea.
lakini I don't care how you use your private part.
Sasa nitaamusha wazimu zangu wewe.
Sikilizeni, mi sijali na venye mnatumia private parts zenu. What matters ni biashara kuwe
Bro,
Nani?
sawa.
Nani hizi hayo unanitishia? Weka mkono chini ama yangu niweke chini. Walai.
Imagine mimi niko na risasi hapa, hata nikilipua the next person mwenye ako pale ama pale hata jua.
Walai.
sawa madam.
Yeah. So kama hamtakuwa professional kwa hii kazi,
Lakini mimi mahali nakuambia hivi, huyu mzee huyu harimu ukalishe chini walai. Kuna vile ananikosea.
baada ya kazi mtamkalisha chini. Na kama hamuwezi fanya kazi pamoja,
Kuna vile ananikosea. Mimi aswa kwanza mimi nimekuja kuambia mkalishe chini. Tuweke nkavu na bibi yangu.
mambo ya bibi toa hapa.
Gap gani umeshindanga bibi yako?
Bibi, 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 toa.
Sasa bibi yako kwani wewe ndio uko na bibi?
Hapana. Bwana hiyo ni mali safi yangu my friend.
Mimi hata sishughulikangi na mademu.
Kwenda huko tafuta mali safi zingine, ukuwe hata na bibi tatu ama wanne. Kwani Solomon alikuwa na wangapi?
Mi hata siko kwa mademu mimi.
Bibi, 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 bibi.
Oh, wewe ni gay.
Sawa bro. Wala hata uite gay wewe nini?
Oh, ama vijana wanaingia kwako wewe mpaka saa 8.
Ya mimi siko kwa hali ya mademu mimi.
Oh, oh.
So usiniletee ujinga. Mademu nifanyie nini mimi?
Oh, like mnakatiana, kuna venye mnakatiana mkiwa wawili.
Hapana.
So wewe ni dem.
Ati mimi ni dem.
Huyu anaingiza machali kwake hata na bibi.
Mi nakaa dem. Mi ni stud, mi ni stud.
Eh, vijana wadogo wanafanya nini kwako
Oh.
Mi ni stud.
usiku?
Kuna yoyote amekuja kulalamika kijana, unaona hao vijana wadogo wenye wanakuja kwako usiku, au vijana au tutatumia hiyo dawa. Nataka albino wengi.
Sawa madam.
Fanya hivi, unatengeneza juice cola, wacha nikuambie.
Iskola ni ya watoto wewe.
Na si ndio watoto, wani watoto wanakuja kwako. Nyani wewe, kwani ufikiri
Mimi ni watoto wako. Eh. Wachana mimi wewe.
unaleta juice cola weka 5 liters kila glass.
Hebu kunywa hii soda. Sasa hii nimeshashika saiki ya pombe sasa, sitaki kitu kama soda. Kunywa hii.
So,
Lakini niko na kiu ya bangi.
siuende kwa msitu na ukuje, wewe ni mtu wa msitu.
Wanataka kuririma, wanataka kuririma
Niko tu na kiu ya bangi.
na kupeleka bei zingine mahali.
Niko na kiu ya bangi. Na watu ni venye mimi nakuanga tu mtu humble. Sitaki hata wajue mimi ni nani, but niko na kiu sana.
Sawa madam.
Nipange vitu zenye namaliza.
Ni sawa.
Maliza pombe yako, naweza nikakuongezea. Kuongezea kidogo.
Suonje kwanza,
Nionje kwani naonja mara 100.
lakini wacha
Kunywa.
Ati mnashindanga tu kusema mimi ni mchoyo. Mtu mchoyo anaweza wafanyia hivi venye nimefanya. Eh? Mtu mchoyo anaweza fanya hizi vitu zote.
Na leo na umejaribu madamu.
Eh. So mkinifanyia kazi mzuri, nitakuwa nawapeleka vizuri, sawa? Natarajia simu zenu kabla ya saa 6.
Mwadhi kwanza hiyo ya OCS hiyo.
Yeah.
Daktari ni kitu kidogo tu. Lakini OCS ikifana wallahi, huyu mjinga. Hii ni mjinga. Biashara kupatii kitu. Alipiga John Derry hata hakuuliwa yake.
Huyo maliza. So si nitawaandikia namba ya huyo, sijui anakuanga PA wake ama nani.
Mawe siweke kitu wapi? Siweka kwa mfuko la hiyo chuma.
Hii chuma yangu sawa, nimeiweka hapo, lakini ujue hiyo ni kikok. Tapatana na nini? Wacha niwaandikie namba.
Yaani bagi yako ukosangi gani maji?
Siwezi kosa gani?
Sasa yeye ndiye ana produce.
Kama government imenipea nokei ya kukaa na gun, kwa nini wewe hutaki nikuwe na gun? Sasa niwaandikie namba yake hapa.
Andika jina yake hapo juu wallahi.
Ana jina yake ya mtaa inaitwanga Samido.
Ah, ah.
Sawa. So mkipata huyu mtapata OCS.
Lakini hata unao tuloketie area yako.
Oh?
Sasa ndio right man wa OCS.
Eh, huyo ndio right man wake. Sasa unaona huyo ukimpata huyo hakuna, yani anajua mambo yake yote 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 yote. Huyo hata akikwambia amevaa inawea ya blue inakuanga tu ni hiyo blue, si kala ingine. Mkunywe haraka. Mkunywe haraka kuna
Maana sisi tuko sawa wewe.
mkunywe haraka, kuna kijana anafaa kukula.
Unajua tunaenda huko, tunajua ni wapi wewe. Nasikia zaidi Lang'ata Road eh? Eh?
Mm.
Lazima tuende hapo.
Mm.
Wewe umelewa na kitu ndogo wewe.
Mimi sijalewa.
Nitawapinia location ya daktari, sawa?
Sawa.
Mimi kizunguzungu ninasikia lakini sijalewa.
Na mimi nataka kuvaa hiyo uniform leo leo.
Uniform ni leo. Uniform ni leo. Kuna msichana nitawatumia waletee uniform. Eh, ama niwatumie mtu wa nduthi.
Niko
Hatuma tu hiyo dem.
unasikia vile anaingia.
Kwa sababu mnataka dem, nitatuma mtu wa nduthi.
Tuma tu dem madam. Watu wa nduthi wanaweza wakakulet down.
Hawawezi ni let down. Nitaifunika hata nitaweka manyanya juu.
Ni sawa.
Watafikiria ni mzigo ya kuuza, sawa? Unakula mkono kama mtoto mdogo. Ah, nyinyi nitakuwa napatana na nyinyi kwa msitu.
Eh?
Kumbe hata hamjui ulevi. Hamjui kulewa, si ndio?
Mi hata sijalewa, sinashindwa hii soda iko na nini? Si mimi nimekunywa soda. Unajua hata sasa nimeogopa kunywa hii.
Ndio tukwambia huwezi mix na hii kitu unakunywa.
Kama umeogopa kuikunywa, utaacha hapo, mawaita wataenda nayo. Mimi siwezi bebana na vitu kama hizo. Juu sasa hata nikienda nayo naenda kuweka wapi wakati mi vitu kama hizi ndio ziko kwa friji yangu ya bedroom ya watoto imejaa vitu kama hizi.
Na hii kitu ni pesa ngapi?
Hii kama hapa place tumeikunywa hii hata haifiki 10,000, pesa kidogo sana.
Eh.
10,000 unasema ni pesa kidogo mama. Na hata tunakufanyia job mwezi hata.
Na unatunyima wewe una.
Sasa hiyo test nimekupea ukaonja hapo, nimewanyima nyinyi, yaani nyinyi ni watu hata mkipewa hamkubali.
Acha nikojoe Dena. Acha nikojoe wala. Sijui mali yangu. Sawa. Sawa. Nijichoche.
Sasa madam,
Nataka mnitafutie mali yako. Mkishapata mali yako, kitu ya kwanza yenye nataka kabisa ni risasi. Kama mali yako hana risasi kwa mwili yake, mtarudi kwa hospitali yenye alikuwa ya kwanza, mpewe hiyo risasi. Na hiyo ni kitu naweza jifanyia peke yangu bila hata ya kuwahusisha. Sawa? Na hiyo namba nimekupea, huyo ndio namba ya huyo kijana mwenye wanashindanga na yeye. Umtafute, tafuta venye utamtafuta. Mimi sijui venye utampata, lakini nataka umpate, awaonyeshe ako wapi. Akiwa amekufa sawa zaidi, akiwa ako hai pia sawa, lakini akikufa itakuwa sawa zaidi. But chenye nataka kabisa ni hiyo tu risasi, juu hiyo ndio evidence yenye mimi naweza shikwa nayo, juu imetoka kwa gani yangu. Hizo vitu zingine zote zenye alikuwa ananiambia kwa simu nini, hizo ni stories, hizo hazina evidence, haziwezi nipeleka anywhere. Sawa?
Sawa.
Na kwa kazi zangu kila wakati nawaambia mfanye kazi bila evidence.
Sawa madam.
Yeah. So kazi ya leo ni hizo kazi mbili za huyo daktari na kazi ya OCS, na muendelee kunitafutia vijana. Mkiwaleta tunawapea tembe, wanakuwa albino. Kitambo wale watu wagundue watu wenye tunawapea sio albino, tutakuwa tumefanya fanya hii biashara na tumetoka tumeingia ingine. So tuko na hiyo biashara ya albino, clitoris, like businesses ziko. Ni nyinyi mlete client, pesa iko.
Na nikuulize madam, ile mambo ya insurance ilifaulu kweli?
Ile mambo hata sahii nimesha faili. Juu niliona mnanipeleka polepole na nimewambia hii kazi nimefanya miaka mingi. Si niliwaambia ni hii wiki, hiyo wiki.
Si uliniambia juzi ukaniambia sijui wanafanya investigation, sijui kuna mtu aliwaambia ya kwamba hizo vitu hazikuibwa, wewe ulijiibia.
Ilifaulu. Hakuna hizo ma investigation hata wafanye, kitu ya maana ni evidence, na hiyo evidence ndio hawatapata.
Ah.
Yeah. Hiyo hawatapata. Kwanza hata nilishawaambia ni maadui zangu. Na wakijua mali hizo mali ilipelekwa, waende waichukue, na hiyo mali hata tayari hata haiko Nairobi. Nimezipeleka place ingine, hata biashara ishaanza.
Umezipeleka wapi?
Hai. Sasa hiyo nayo ni yangu. Unajua mi sipendi kutangaza mambo yangu.
Sawa madam, pole.
But itafaulu.
Si unaweza tuambia tuzichapie guard ama?
Mali mi biashara nikishamalizanga siambiangi mtu tena. So hiyo biashara hiyo itakuwa sawa na ninajua.
We Bravo, kaa chini. Bravo, kaa chini wewe. Sawa. So madam, sisi wacha tukuache burudike. Si wacha tuende tushughulikie huyu mtu.
Mshughulikie yule kijana nilikuwa nakuambia, hata nilimpata na ndio nataka niburudike na yeye hapa kidogo.
Ah. Haya, hiyo maisha umezoea. Wewe burudika na madamu wako na huyu kijana wako. Ni wangapi leo?
Leo nataka tu kitu kama massage. It is only massage, sitaki kitu yoyote. So nataka tu, niliconfirm ako na mkono soft. Pia amefanya mambo ya spa.
Wewe, massage madam, hiyo mwili yako si ni kazi.
Hiyo kazi sasa ndio nataka nifanyiwe.
Eh,
Hiyo kazi ndio nataka nifanyiwe.
hiyo ni kazi kweli.
Hiyo tu.
Ni sawa.
Umeanza gani tena?
Huyo nataka tu anifanyie hiyo.
Madam, si utalipa mi nibebe tu hii.
Beba tu. Hata maji pia naweza wapea.
Sawa. Sawa, si tumeenda madam.
Unaweza malizia hii. Pia unaweza malizia tu.
Huyu sawa madam.
Aya, saa kazi yangu ifanywe vizuri.
Nimeshukuru. Haya.
Aya.